Kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina maulana as-sadiqul amin hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajab. Amma ba'd, faya khurrafa al-islam wa khurrafa al-aqida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia leo, siku yetu ya leo ni adhim, na tumuombe Allah kwa uwezo wake na kwa baraka zake, wale wote wenye matatizo ya aina mbalimbali, wenye magonjwa, wenye sihiri, waliopigwa uchawi, waliotupiwa majini, wote kwa baraka za dua, kwa baraka za maombi yetu, inshallah Mwenyezi Mungu awape sahal, awaondoshee mitihani ya aina mbalimbali. Na wale ambao wapo maspitali, ambao wamelala kitandani, wengine hawatembei, wana mitihani mizito, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie na wao vile vile awape afueni waweze kuinuka. Leo tunaendelea katika habari za arruya, habari za ndoto. Leo ni siku maalum ya ndoto kwa sababu siku ya Jumanne na siku ya Jumatano ni siku ambayo watu wanakuja hapa kwa ajili ya kutafsiriwa ndoto zao na kufanyiwa dua kwa mujibu wa ndoto uliyoota. Wapi tunapatikana? Vikindu Magogo Matatu. Nazungumzia Tanzania, Vikindu Magogo Matatu ni wilaya ya Mkuranga hiyo. Kama unatokea mjini Kariakoo, unatokea Kawe, unatokea Tegeta, unatokea Kinondoni, unatokea wapi Magomeni, unapanda gari mpaka Mbagala. Mbagala unachukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Vikindu Magogo Matatu. Ukipanda gari ya Vikindu utakuja kushushwa Vikindu stendi, kwa itabidi sasa utembee tena. Lakini panda gari la Kisemvule shuka Vikindu Magogo Matatu. Ukifika hapo kuna bodaboda, ambie tu nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, utakuwa umefika hapo biidhnillahi kwa siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne, kwa wewe ambaye unahusiana na ndoto. Lakini mambo mengine ya majini, uchawi, sihiri, dua mbalimbali za kuondosha mikosi, hasadi, uadui, hawa watafika kuanzia Jumatatu na siku zote, kwa sababu hawa ni wanasema al-usbu'u al-ayami al-usbu'i, wao wanakwenda wiki 4 kutokana na matatizo ya mitihani ambayo wamefanyiwa kwa 12 thayaratul qawaqib, kwa zile miezi 12 au kwa zile siku 12 ambazo wachawi wanatumia kumtengeneza, kumharibia mtu huyu. Kwa hiyo hawa kila siku wao ni dua, kila siku wao unawafungua, kila siku wao unawaondoshea hasadi. Lakini kwa mtu ambaye ana ndoto, basi mara nyingi hawa tumewapangia ni siku ya Jumanne na siku ya Jumatano tunawasikiliza baadaye kwa mujibu wa ndoto yake tunampa dua maalum, tunamfanyia dua maalumu na utaratibu ambao atapewa. Leo tunakwenda kuelezea, anasema taarifu al-adhaf al-ahlami, taarifu al-adhaf, ndoto zile ambazo unaziota ndani ya ndoto lakini sio ndoto nzuri. Taarifu al-adhafu zimekufanya mpaka leo, kwa sababu ulishaota ndoto hizi na yametokea kweli kwa mujibu wa ndoto hizi, yamekufika kweli katika maisha, kwa sababu ulishayaota. Lakini baada ya kuyaota haya ulichukua hatua gani? Utasema mimi shekhe, baada ya kuota ndoto hizi nimetafuta mwalimu nikamuuliza labda mwalimu tafsiri yake. Sio walimu wote ambao wana elimu za ndoto, sio walimu wote ambao wana elimu za ndoto walikaa darasani wakajua jinsi gani ya ndoto zilivyo na ufasiri wa ndoto. Unaweza kumwambia mwalimu umeota, lakini akawa hajui, maskini ya Mungu hajui tafsiri ya ndoto. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa elimu hizi tuko wachache sana ambao tunaweza kumweka mtu sawa kwa.
Kwa ile al-adhaf, ile ndoto aliyoota, tukamwambia hii ndoto iko hivi, hii ina shari au hii ina kheri. Lakini zile ndoto ulizoziota katika maisha leo unajibu gani? Umepata jibu gani wewe baada ya kuota ndoto hizi al-adhafu, ndoto mbaya? Umepata jibu gani? Tutakuja kuzieleza ndoto hizi za aina mbalimbali. Kwanza lazima tujue al-adhaf maana yake nini? Qala as-summu al-adhafu min al-khairi wal-amru. Katika hizi ndoto al-adhafu kuna ndoto za kheri na ndoto za maamrisho. Anaweza mtu kuwa ameota ndoto ya kheri. Kwa mfano, ameota ameenda Maka, ameota labda anajenga msikiti, ameota anajenga madrasa, ameota labda anafanya mambo ya kheri. Kwa hiyo ndoto nyingine huwa zinakuamrisha kama una uwezo au kama zimekutokea ufanye jambo lile, ikiwa lile jambo la kheri. Maana huwezi kuoteshwa na muua mama yako, hapo itakuwa ni shetani tayari ashaingia. Lakini ukioteshwa al-adhafu min al-khabar wal amru, kwamba hapa kuna habari ya kukuamrisha wewe na amri, ma kana mukhtalitan la haqiqata lahu. Ukiota ndoto hizi mbaya, la haqiqata lahu, wewe huna uhakika ile ndoto, ule ubaya ambao umeuota utatokea asubuhi au hautokei. Sijui unanielewa vizuri? Ule ubaya ambao unauota ndani ya ndoto huwezi kujua asubuhi utatokea au hutokei. Na maana pale lazima upate tafsiri ya haraka haraka. Qala Ibn al-Asir, akasema Imamu Ibn al-Asiri fi tafsiri qawlihi, katika tafsiri yake, Allahumma in kunta katabtu ala ithman au dha'fa, sawa, idha khalattuhu fahuwa fi'li yamani maf'ulun bihi. Maana ukisema kwamba al-adhafu ni zile ndoto mbaya, na ndio maana kila anayeota ndoto mbaya, jambo la kwanza kabisa anasema mtu anatakiwa aombe dua kama alivyosoma hii kauli ya Umar, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kunta katabta ala ithman au dha'fa, e Mwenyezi Mungu, kwa ndoto hii niliyoota, ikiwa umeandika mabaya au mambo mabaya katika ndoto hii, basi ya Rabbi isinifike huu ubaya. Niambie leo wangapi wanaota ndani ya ndoto wanafukuzwa na chui, wanafukuzwa na nyoka, wanafukuzwa na wachawi, wanafukuzwa, lakini hajui afanye nini katika unasema first aid ya kwanza. Lakini first aid ya kwanza, Allahumma, Mwenyezi Mungu, in kunta katabta ala ithman au dha'fa, ikiwa Mwenyezi Mungu umeandika katika ithman au dha'fa, jina langu umelifanya liwe dhaifu kwa hawa watu wanaonitesa katika ndoto, hawa watu wananijia usiku wananifukuza, hawa watu wanataka kunila, hawa watu wanataka kunitoa kafara ndani ya ndoto, ithman au dha'fa, wamenifanya mimi kuwa dhaifu, basi insha Allah Mwenyezi Mungu nipe nguvu niweze kuwashinda, nipe nguvu niweze kushindana na ndoto hizi, nipe nguvu niweze kukaa katika maisha yaliyokuwa bora kutokana na ndoto hizi, isman, hizi ndoto zilizokuwa mbaya. Waqila, na wakasema wal adhafu al ahlami, na wanachuoni wanasema ndoto hizi al ahlami, ndoto dhaifu, arru'ya allati tafahu fi ta'wiliha la ikhtilatiha wa dha'fu al-hulum alladhi la yata'awwalu lahu. Hizi ni ndoto zile zinazokuja kwa mpigo, yaani ukilala tu usiku zinaingiliana, manake ikitoka ya nyoka imekuja ya kuingiliwa, ikitoka ya kuingiliwa inakuja ya kaburini, ikitoka ya kaburini inakuja unakimbia mbio. Yaani wewe la ta'wili bihi, huwezi kusema umeota ndoto moja, la ta'wili bihi, ndoto zinaungana ungana tu, wewe usiku kucha unaota ndoto mpaka asubuhi. Ukiulizwa toa tafsiri ndoto moja, utasema nimeota ndoto lakini 11. Hasa ndoto 11 mpaka kupata tafsiri zake zote ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo wanakupoteza wale majini au wale wachawi, al-adhafu al-hulumi, usiweze kutambua kinachoendelea katika maisha yako. Ndio maana nikasema baada ya kuota haya umechukua hatua gani? Baada ya kuota ndoto hizi mbaya umechukua hatua gani? Hatua ya kuchukua na kuomba biidhnillahi jalla waala siku ya Jumanne na siku ya Jumatano na Alhamisi uweze kufika hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu, tuweze kutatua hatua moja na hatua nyingine kwa kadri ulivyoota zile ndoto, alafu vile vile tukufanyie tiba yake. Ndoto shekhe zina tiba, ndoto zinatibiwa, ndoto zina dua zake, ndoto zina mambo yake, ndoto zina ushauri wa kufanya biidhnillahi jalla waala. Kwa hiyo akasema al-adhaf wala khairi fihi, wala khairi fihi. Anasema al-adhaf, hizi ndoto zilizokuwa Mbaya, la khairi fihi, hazina khairi. Sheikh amesema moja kwa moja, sio ndoto za khairi hizi, ndoto za kula kula usiku, ndoto za kulishwa lishwa, ndoto za kuingiliwa. Anasema la khairi fihi, hazina khairi. Wa jamaa adhaaf, na ndio maana zikaitwa adhaafu, ndio maana zikaitwa nini? Al adhaaf, kwamba hizi ndoto hazifai. Waqila tanazzulu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani pale, qalu adhaafu ahlami. Nabii Yusuf, tawapa mfano mmoja. Nabii Yusuf alivyowapa tafsiri wale vijana wawili ambao walifungwa kule jela, mmoja akaambiwa wewe utanyishwa nani utatoka wewe utasulubiwa utapigwa, lakini akasema qalu adhafu ahlami, hizi ni ndoto adhaafu zinaitwa, hizi ni ndoto mbaya wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na sisi Mwenyezi Mungu anasema tumeleta ulimwengu wa ndoto, yani huu ulimwengu wa ndoto upo. Nabii Yusuf akasema nahnu, sisi wama nahnu bitawili alahlami bialimin, kwamba sisi Nabii Yusuf yeye, Nabii Yusuf na Nabii Yaqub walikuwa ni mabingwa wa ndoto. Wasema sisi tumepewa utabiri katika ndoto hizi za ulimwengu, walipewa utabiri na Mwenyezi Mungu kupitia ndoto. Kwa hiyo unaweza kuota ndoto hizi lakini ukawa hujui nini ufanye. Kwa hizi ndoto Sheikh anasema ni ndoto moja ambazo hazifai. Sawa? Laisa liruyati almukhtalitati indama ta'wil annaha la yadha'u ta'wiliha. Mara nyingi ndoto hizi huwa hazina tafsiri ya haraka haraka kwa sababu ni ubaya. Kwa hiyo ule ubaya lazima utafute, ujue kaota muda gani, ujue kaota saa ngapi, ndoto hii ina zar'i, ndoto hii ina naqdhi inaitwa, ndoto hii ina hawaij, ndoto hii ina zumuri saada, ndoto hii ina zumuri almaadhini. Nakupa hizi ni nini, huwezi kuelewa, ni mambo ya uchambuzi wa ndoto, lakini yote hayo utaelewa biidhnillahi jalla waala. Kwa hiyo wa mimma maanahu, na wakati mwingine hizi ndoto adhaaf, ndoto mbaya, wanasema wanachuoni alhalaju wa huwa shay'in tarau fi naumika laysa biru'yatin sadiqa. Na kueleza tena hivi ndoto mbaya, anasema Sheikh Al-Halaju, Sheikh Al-Halaju huyo anasema wa huwa shay'in, hizi ni ndoto maalum, ndoto mbaya hizi maalum, tarahu, unaziona katika usingizi, fi manamika, katika usingizi wako, sadiqa, siyo ndoto njema au siyo ndoto za ukweli. Mara nyingi zinakuwa ni ndoto za uongo, ni ndoto za shetani, ni ndoto mbaya, ni ndoto zinakufanya utetemeke, ndoto zinakufanya usilale, ndoto zinakufanya upige makelele usingizini, ndoto zinakufanya usingizini utetemeke, uhangaike katika njia mbalimbali. Anasema akhafu naumi, zinakuwa zina hofu, sawa, zinakutia hofu katika usingizi. Walhaliju likathratu lahlami bihi, kwa sababu zinakuja kwa mpigo bala takhsili waluhala fi naumi lidhaafu. Kwa hiyo zinapokuja zile zinakuja zinakutia shida moja kwa moja, zinakutia mtihani katika mambo mbalimbali. Wa aksamu ruya, na ndoto zimegawika makundi matatu. Kuna ruyatun bushra min Allah, kuna ndoto za Mwenyezi Mungu ambazo hizo tumezielezea hazina shaka. Wa ruyatun mimma yatahaddatha al-insana nafsahu, na ndoto ambazo binadamu anazungumza nafsi yake. Lakini wa ruyatu tahzini min ash-shaytani, na ndoto ambazo zinakuhuzunisha wewe zinazotokana na mashetani. Tahzinu min ash-shaytani. Shetani anatumia nafasi gani katika ndoto? Hebu tusikilize vizuri. Shetani katika usingizi wako anatumia njia ya namna tatu mpaka namna nne. Namna ya kwanza inaweza kuwa shetani yule ametumwa na wachawi. Kwa hiyo kwa vile ametumwa na wachawi, mchana labda unafanya swala zako, adhkari zako, sawa, unatembea, unaenda kazini, unarudi. Kwa hiyo ukaamua sasa ulale upumzike, waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi kuwa ni furaha, usingizi kupumzika, sawa, mchana mnatafuta maisha. Kwa hiyo wakaamua wale wachawi, yule jini wa kichawi wamlete usiku akuhangaishe wewe, akawa umelala sasa, labda hujasoma dua. Wakati mwingine hata unaweza kusoma dua ukasema mimi dua nasoma shehe, lakini wanakuja ndio adhaaf, labda una udhaifu fulani ambao labda unahitaji sasa msaada mwingine. Kwa hiyo umelala usiku, jini yule akatumwa, akaja jini yule akaingia ndani ya ndoto yako, akakuonesha hayo ambayo unayaona. Kwa mfano unaweza ukaona a'maku fil bihari, uko baharini, au kwa yaskutu min maqani ghali, uko maeneo ya mbali. Unaweza kuona labda umefatana na wachawi, Unaweza kuona labda umechukuliwa na wachawi huko msituni, unaweza kuona labda uko kaburini, unaweza kuwa labda uko sehemu ya uielewi elewi, kuna matambara, kuna vitu vya ajabu. Unaweza kuona uko chini ya bahari, kuna mwanamume au mwanamke anakwambia hii ndo mamlaka yetu, umezaa na jini wewe. Unaweza kuona unanyonyesha, unaweza kuona labda usiku unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hizi ni ndoto adhaafu, ndoto ambazo shetani anatumia nafasi katika njia ambayo wewe unayo. Lakini njia ya pili katika usingizi, jini huyu inaweza kutumiwa njia ya wachawi, almashhuru alahlami, ile njia ya kutumia sasa wa uchawi. Kwa hiyo umelala usiku, labda ukaona wanakuja watu wanakuchanja katika mwili, sawa, unajiona una alama, unachanjwa usingizini, wanakuja watu usingizini, wanakuja pale kwenye kitanda chako, wanakuchukua, wanakupeleka uchawini, unafanyishwa kazi, unarudi umechoka sana. Kuna watu usiku wanatolewa nje, wanatolewa nje kabisa, wanarudi wamechoka. Sasa zile zinakuwa ni ahlami almashhuri, zile ni ndoto ambazo za yule kwamba anafanyiwa ubaya. Na ndoto hizi unazo, unaweza kuwa unaona vitu visivyoeleweka, na wakishakupiga yale mambo yao, mfano almat'amu sihriya, usiku unaweza ukulala ukaona unalishwa vyakula vya wachawi, sawa, yote mambo ya mashetani haya, vyakula vya wachawi, unakula ndizi, unakula wali, unakula mavyakula, alafu tumbo lako linafura, unaona tumbo lina kunguruma, tumbo lina mingurumo, tumbo lako limekuwa bovu, hupati hedhi, hedhi yako ikitoka kidogo inaziba, sawa, mtoto hupati, ushakaa miaka 10 huna mtoto, usiku unalishwa makorokoro, tuma unahangaishwa ndani ya usingizi. Kwa hiyo vile ni moja katika dalili ambazo anaweza kuwa wachawi wanakuletea. Dalili ya tatu ni zile naqsul amrad, kutiwa maradhi. Sasa yani mtu anakukusudia hasa kwamba huyu kalala, twendeni tukamtie maradhi. Kwa hiyo wanakuja wale wanakumwagia maradhi ndani ya ndoto. Ukiamka asubuhi tu, jana uliota usiku unaumwa na tumbo, na kweli unaamka asubuhi tumbo linauma. Jana usiku umeona mkono wako unauma sana, umelala usingizini, unaamka asubuhi mkono ule unauona unauma. Usiku umelala unaona walikuja watu wakakukamata wakakuzonga zonga hivi mwili wako, unaamka asubuhi unajihisi zile dalili, mbona jana nimeota kama nimezongwa zongwa na watu, lakini mbona kweli leo nimeamka asubuhi lakini kama nina dalili naona mchovu kabisa, naona kama kweli wale watu wamenifanyia kile kitu. Inakuwa ni kweli ndugu yangu. Tahzinu minashaitani, zile ni ndoto ambazo zinasababishwa na mashetani ambao wanakuja katika maisha yako kukuletea mitihani ya aina mbalimbali. Lakini je, ukishakujua haya maana yake nini? Imma khairun yassarahu, ikiwa katika ndoto yako kuna kheri uiweke wazi, wa imma sharrun yahazunahu, na ikiwa hivyo basi ujue kuna shari ambayo shari ile imekuhuzunisha wewe katika ndoto, unahitaji sasa uweze kutafuta dua maalumu, uweze kutafuta vitu maalumu, ili mradi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akakujalia ukaweza kuondokana na mitihani ambayo unayo, kwa sababu ni moja katika tahazinu, ni moja katika tahazinu ambazo zimekuhuzunisha katika aina yako ya ndoto. Hebu tuende kuangalia lahu mudhafatan kasira minha, katika hizi ndoto za mudhaf, ndoto mbaya zina dalili nyingi au zina mambo mengi, lakini mimi nitayataja mambo matano ambayo katika ndoto hizi mbaya zina mambo ambayo unatakiwa wewe uyajue na uweze kutafuta sulhu kwa haraka. Jambo la kwanza, alhadratul ansiyatu fi rihlatul qudsiyya, ni kule ndoto ile kuhudhuria kwako hali ya kuwa wewe umelala, al-insiya fil rahlatul qudsiyya, na wewe unakuwa huna nguvu za kuweza kuipangua ile ndoto kwa sababu umelala na huna nguvu. Kwa Sheikh akasema alhadratun, ile kuhudhuria ile ndoto mbaya kwako ni moja ya tatizo, kwa sababu al-insania, mwanadamu, fi rihlatul qudsiyya, anakuwa amelala, kwa hiyo hana nguvu za kuweza kuhimili ile ndoto. Lakini jambo la pili akasema ta'atiru al-anama fi taghyiri al-manam, anatakiwa kwamba akifika usingizini mwake aweze kujua ile ndoto imekuja, inatakiwa ipate, wanasema ipate kuweza kuondoshwa, kugunduliwa. Ishagunduliwa ile ndoto kama ni mbaya, basi lazima aweze kujua yule mfasiri ndoto ile anaweza kuitoa katika namna gani. Na ili ndio wengi ambao wanafeli wanapota hizi ndoto mbaya, kwa sababu wanafeli kwa sababu hawajapata yule mfasiri ambaye atakayekuwa anawapa jawabu kabisa. Innaha kad yakuna dhahiru ru'ya maqruhan au tafsiri mahbuban Wakasahu ala maarufi li ahlihi. Wakati mwingine inaweza kuja ile ndoto ikawa mbaya, ikawa mbaya zaidi na mbaya zaidi, ukawa unaona wamo watu katika familia wamekuja katika ile ndoto, ndo ambao wanakuumiza wewe, ambao wanakutesa. Akasema shekhe, haimaanishi kwamba wale ndo watu wabaya wako, lakini ule unaonyeshwa tu kwamba kuna jambo baya, kuna mtihani mkubwa wataka ukufike labda kazini au katika maisha yako, basi ukapata nini wasema kupata ilaji ya aina mbalimbali. Lakini kuna mambo matatu ambayo uyafanye. Mambo gani? Na kueleza ili mradi nikupe tiba biidhnillah jalla waala. An-nafsu ala yasari thalatha. Kuna mambo ataudhu billahi minash shaitani. Jambo kubwa anasema mtu mwenye kuota ndoto mbaya adhaafu, lazima ajikinge na Mwenyezi Mungu kupitia mashetani. Mashetani wana asilimia 80 katika ndoto kukuletea shida. Asilimia 20 hii ni ya wachawi tu ambao labda wamekupiga ubaya, uchawi, hasadi, sihiri. Lakini hawa mashetani wana asilimia 80 wakati umelala. Ukilala hivi hivi wanaingia katika usingizi wako, wanakuletea ndoto. Kwa hiyo ataudhu billahi min sharri, kujikinga na Mwenyezi Mungu kupitia shari zake. Ataudhu billahi min sharriha, kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na shari yake. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Allah, in kana khairan li fayassir li wa in kana sharran ya rabbi na'udhu bika min hamadhati shayatin wa na'udhu bika rabbi an yahdhurun. Mwenyezi Mungu nakuomba, ikiwa hii ni khairi basi nipate, ikiwa hii ni shari basi niondokee ya rabbal alamin. Unamuomba Allah. Lakini as-salatu rak'ataini ni kuswali rakaa mbili. Unaswali rakaa mbili, adama tahdidu biha, unadumu nazo hizo rakaa mbili kabla ya kulala, unaswali rakaa mbili, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu watakuja usiku, ya Rabbi, watakuja kunikera katika usingizi, mimi nimechoka, nimechoka mandoto mabaya, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wako unijalie hawa watu wasinipate, ndoto ziondoke. Kama huwezi haya, ndo tukasema uje ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, sawa, ili tuweze kukusaidia. Tutasikiliza hizi ndoto zako zote mbaya, umeota hivi, unaota hivi, tutakusikiliza, lakini baadaye tutakupa ushauri. Lakini kwa wewe ambaye labda uko mbali, uko unaishi katika nchi za ulimwenguni ambao chaneli yetu inapatikana, Australia, Norway, Canada, Marekani, United States of America, United Kingdom, unasema nchi za Scandinavia hizi, United Arabic Emirati, Dubai, sawa, Saudi Arabia, sawa, Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania. Hawa watakuja katika namba ya WhatsApp 0714657173, wataeleza yale ndoto zao. Nitawapa utaratibu wangu, kila kitu kina utaratibu. Nitawapa utaratibu wangu, halafu nitawaambia tufanye nini. Unaweza kufanyiwa hata kama huko huko ukaekewa sawa ndoto zako zikaondoka. Unaweza kufanyiwa dua hata kama huko huko ukaekewa sawa yale matatizo, ile mitihani ambayo unakumbana nayo ikaondoka biidhnillahi jalla waala. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu Magogo Matatu. Namba yangu ya simu ni 0714657173. Tunawakaribisha watu wote wenye matatizo ya kichawi, wenye matatizo ya kijini, wenye matatizo ya ndoto, basi wafike siku ya Jumatatu, Jumanne na Alhamisi. Wenye matatizo haya ya ndoto wafike siku ya Jumanne na Alhamisi, ni siku maalum. Hata katika utafsiri wa ndoto nitawapa faida moja kidogo hapa. Anasema maana ta'bir, maana ya mfasiri wa ndoto maana yake nini? Anasema lughatan, kwa lugha, ghairi alwara ta'ir wa ibaratan wa abirha fayastaraha akhbaraha bi akhbariha ma ta'wil ilayhi akhbaraha. Maneno makali hayo, kwamba mfasiri wa ndoto ajue ufasiri wa ile ndoto, saa ya ile ndoto, siku ya kufasiri ndoto, siku ya kuchomoza jua na kuzama jua, siku ya abaraha wa fasaraha. Kwa hiyo nimeweka mimi siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi, njoo hapa ofisi. Lakini kwa wewe ambaye uko nje, wewe utatumia siku yoyote ile, kwa sababu uko mbali katika mambo haya biidhnillahi jalla waala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.